Huyu mzee anaitwa Mr. Wale, anaishi na binti yake anaitwa Helena. Hapa alikuwa anamwambia inabidi waende kwa bosi wake kwa ajili ya kwenda kutoa shukrani zao za dhati kwa kumsomesha Helena kutoka mwanzo hadi mwisho. Helena akajibu, lakini tumeshatoka huko zaidi ya mara moja baba. Ni muhimu sana Helena kwa sisi kwenda kuonyesha shukrani zetu za dhati, lakini pia leo mkeo atakuwepo, hivyo jiandae muda wote tunaenda. Kumbuka umekuofa scholarship na sio boksi la chocolate, kwa hiyo kuwa tayari tunaenda huko. Kweli bana. Baada ya muda wakafika kwa huyo mshua mwenyewe ambaye ameamua kulipia ada ya Helena kutoka mwanzo mpaka mwisho, na shule aliyolipiwa ada ni moja kati ya shule yenye hadhi kubwa sana hapo Lagos. Mzee akasema tupo hapa kutoa shukrani zetu kwa msaada wako kiongozi. Binti yangu hapa naye anataka kutoa shukrani zake za dhati kwenu. Helena akasema anashukuru sana kwa kusaidiwa hilo, na pili anatambua msaada wao katika hilo. Mshua akamwambia Mr. Wale yeye ni mwaminifu sana kazini, na pia kwa sasa hivi anamuona kama ni mmoja wa familia yake, hivyo ndio maana aliamua kuangalia matokeo ya binti yake, na matokeo yake kiukweli yanaridhisha, hivyo alistahili kwenda kwenye hiyo shule, na haoni shida kumsomesha Helena, kwani pia anamuona ni kama binti yake. Hii ni Mswahili TV, call me Cley Mswahili. Siku inayofuata kweli Helena akafika kwa mara ya kwanza kwenye hiyo shule ambayo amelipiwa ada. Shule yenyewe inaitwa Stanford Academy na ni shule la kishua so kidogo mwanangu. Sasa katika kila shule huwaga kuna makundi. Kuna hili kundi moja Helena akawa kalipita pale, lina Cherry, Adolisa na Ogechi. Alafu wote matawi mzee, hela kwao zipo kinoma. Cherry akasema naona tunaye mwanafunzi mpya hapa, na imani atakuwa darasani kwetu, maana hana uzuri wowote ule. Adolisa akamjibu unajua ni mzuri na unaongea hivyo ili kujipa moyo, si ndio? Kuna mwanafunzi mwingine akawa kakatiza mbele yao pale. Cherry akampa begi lake apeleke darasani, akatumia na maneno makali ya kuudhi kabisa. Ile ilimkera Adolisa, akamwambia mtu kakubebea begi na anakuheshimu, kwa nini pia usionyeshe heshima kwake? Hawa watatu unavyoona wote ni marafiki, lakini huyu Cherry na Adolisa yani ni kila muda wana ugomvi, na ambaye huwaga anawaamua ugomvi wao ni huyu Ogechi. Huyu Cherry anapenda sana shari, aonekane muda wote boss lady tu, alafu Adolisa anapingana naye kila muda na anamwambia hana alichowazidi wenzake. Wakaingia darasani na walikuwa wamekaribia kabisa kuanza mitihani ya mwisho. Helena naye akaingia mule darasani muda ule. Madamu akamuuliza ulikuwa wapi au ulipotea darasa? Akadai alikuwa kwenye ofisi ya principal. Madamu akawatambulisha pale kwamba huyu ni mwanafunzi mgeni darasani na anahitaji ushirikiano. Helena akachukua siti pale, madamu wa somo naye alikuwa kashamaliza kipindi, hivyo akaondoka pale. Alivyotoka tu Ogechi akamuita Helena. Helena naye akamuitikia pale, mnajuana? Akajibu ndiyo, ni mtoto wa dereva wake baba yangu. Oho, baba yako lazima atakuwa na private jet na huyo dereva ni pilot. Hapana, ni dereva wa kawaida ninayemwongelea hapa. Kama baba yako ni dereva wa kawaida tu, umewezaje kumudu ada ya hapa Stanford Academy ukanunua na nguo kabisa? Ogechi akasema huna haja ya kumuuliza hayo yote, vyote hivyo ni hela ya baba yangu, yani kanunua baba yangu kila kitu mpaka ada kamlipia. Inatosha jamani, Cherry na Ogechi, jifunzeni kukaa kimya basi. Cherry akamwambia sio biashara yako hii, eti na viatu ulipewa au ulinunua peke yako? Oya, usiwasikilize wanachosema kabisa. Ghafla madam naye akarudi pale, yani ilikuwa kidogo tu uanze ugomvi hapo. Baada ya pale aliingia mwalimu wa somo la civics akatoa maelekezo kidogo, kisha akawaambia kwamba topic mpya ni topic ya government, hivyo naomba msome kuhusu hilo, nikija nitakuwa na maswali kwenu. Kisha akaondoka pia pale darasani, na huu ulikuwa ni muda wa kila mtu kurudi nyumbani kwao. Adolisa akamuuliza ndo unaondoka au vipi? Ya, ndo naondoka sasa hivi. Na kuuliza kama una talent ya kuimba, kucheza au kuigiza, kuna madarasa ya watu wanaingiaga baada ya masomo. Kama unapenda moja kati ya hayo unaweza kuchagua darasa, kucheza, kuigiza au hata pia kuimba. Asante, nitafikiria kuhusu hilo. Utafikiria kuhusu hilo kwa utajiri gani ulionao wa kufikiria eti? Cherry, Cherry inatosha. Unajua huu ni muda wa kuchagua upo upande gani? Upo upande wetu au upo upande wake? Yupo darasani kwetu, kwani kuna ubaya gani kumuongoza? Mimi sijali hilo, hata mimi pia sijali kuhusu wewe. Kwa huku nje, huyo ndo mama yake na Ogechi, na huyo ni kaka yake anaitwa Sinachi. Bibi mkubwa kaja kuwachukua kuwarudisha nyumbani. Mama akamuuliza Sinachi, ulikuwa wapi muda wote na kusubiri? Kwenye darasa la kuigiza. Kwa hiyo umeenda tena huko? Mama, mimi sijaenda huko. Mama akaona sawa tu kama hujaenda huko, kisha wakaondoka pale. Huyu Adolisa yeye anaishi na bibi yake, na si kwamba hana wazazi, ila yeye tu kaamua kukaa na bibi yake. Akamwambia mama yako atakuwa amekumisi sana. Akasema ni sawa kamisi, lakini akiwa kule hapati kampani yake kabisa. Mama muda wote yupo bize tu. Bibi akamwambia yupo bize anaandaa mema yako wewe. Helena alipofika nyumbani alimsimulia baba yake kila kitu kilichotokea shuleni siku ya leo. Huyo mtoto wa bosi wake kamletea dharau, anasema yeye ni mtoto wa dereva tu. Kingine kasema hadi kalipewa ada na baba yake. Mzee akamuuliza, je, unasikia aibu na kazi yangu? Akasema hapana baba, sijihisi aibu katika hilo kabisa, ni jinsi tu alivyoongea, mimi sijapenda. Ile shule itabidi Hapana baba, sitama kwa ajili yake, wala usijihisi vibaya kabisa mzee wangu. Mzee akamkumbatia binti yake pale. Ni maskini wa hela kweli, lakini ni matajiri wa moyo.
Isinachi huwaga anapenda sana kuigiza, hivyo huwaga anahudhuria darasa la kuigiza baada ya kumaliza masomo yake, lakini ni kitu ambacho mzee wake hapendi hata kidogo. Na leo pia aliingia kwenye hilo darasa. Mzee akamwambia kila siku na kuonya usiende huko, itakuvurugia masomo yako wewe na ushindwe kufaulu. Hiyo mambo ya talent itakusaidia nini? Hakuna chochote itakachokusaidia zaidi tu ni matatizo nyumbani. Akampa na onyo kwamba kama akija tena kusikia hivyo basi atamkomesha vilivyo. Upande wa mama yeye huwaga anamsapoti kijana wake, lakini chini chini. Isinachi anasema hawezi kuvuruga masomo yake kisa kuigiza, ni talenti yake, hivyo hatumii nguvu kubwa kihivyo, kwa sababu ni kitu kipo ndani yake yani. Hata hivyo nitaacha tu kuigiza kwa kuwa baba hapendi, nitamsikiliza anavyotaka tu, nitafanyaje tena? Kuna hawa wauni wamekaa wanapiga stori nyingi, mara akapita Adolisa pale. Angel, mambo vipi mama? Nelson, jina langu ni Adolisa na sio Angel. Hebu acha kuwa hivyo bana. Unajua naweza kuwa na demu yoyote hapa shuleni, lakini nimekuchagua wewe. Acha maringo bana. Chae, sishangai ulivyokuwa mjinga. Unahitaji msaada kwenye akili yako. Leo teacher wa civics karudi tena darasani. Akawauliza, mnakumbuka mara ya mwisho niliwaambia msome kuhusu government, na imani kila mmoja wenu atakuwa na majibu kuhusu government. Akauliza, nani anaweza kunitajia nguzo tatu za serikali? Kila mmoja akanyoosha kidole pale. Ogechi ya kunyoosha, alikuwa busy anatafuna Big G. Teacher akampoint akamuuliza, nini iko mdomoni mwako? Akamwambia naomba uteme na isije kajirudia kamwe darasani kwangu katafuna Big G. Haya, tujibie swali letu, ni zipi nguzo tatu za serikali? Ogechi ni mtukutu kweli, lakini si mzembe kabisa. Akaanza kuzishusha pale, kuna serikali kuu, bunge na mahakama. Makofi mengi muda huo kama kumpongeza tu. Akauliza swali lingine kuhusu bunge, watu vidole juu pale. Afu Cheri muda huo yupo busy kama yupo darasani vile. Cheri, naomba usimame. Akasimama kimapozi kinoma. Hivi unajikuta nani hapa darasani eti? Imekuchukua muda gani kusimama? Haya, unajua nini kuhusu bunge? Nimesahau kuhusu hilo. Na unatarajia ni kuelewa kwamba umesahau kuhusu hilo? Unashindwa hata kujaribu. Akasema ipo siku utakuja kujutia kwa haya unayoyafanya darasani wewe. Baada ya mwalimu kutoka, akaja mwanafunzi mmoja akabeba kikaratasi, akampa Adolisa, akamuuliza ndo nini hiki? Ni barua. Barua? Rudisha kwake, mwambie sihitaji barua yake. Akamwambia naomba upokee tu, ataenda kunipiga kule. Akaona sawa, akaipokea pale. Na usiondoke, naisoma mkiwa mnasikia wote, na nyie huko mnisikilize aloandikwa humu. Akaanza kuisoma pale na kuona wewe kwenye ndoto zangu Adolisa, wewe ni malaika wangu kwenye hii shule, nitakulinda kwa yoyote yule, hivyo kuwa wangu basi. Kauliza yupo wapi? Akajibiwa yupo darasani. Akaona huko huko anamfuata kwenda kumwashia moto yani. Ogechi akamfuata nyuma anampa rafiki yake kampani bana. Akamwambia Nelson, jifunze kujielewa. Mara ngapi nikwambie sina cha kukufikiria wewe. Kaa na ufocus kwa kilichokuleta hapa shuleni na sio kuanza kujitumisha mibarua ya hovyo tu. Akaondoka pale, wenzio wakamcheka kishenzi. Mchezi ya juu kukataliwa kabisa. Adolisa ile kufukuziwa na Nelson hajaipenda kabisa. Akaja kusema mpaka kwa bibi yake. Bibi akamwambia labda anataka umfundishe tu vitu vya darasani na pengine labda anataka urafiki wa kawaida tu kwako. Yule wa kutaka kufundishwa kabisa hana anachojua zaidi ya kuwapiga wenzie na kuwatesa. Hana lolote jema pale shuleni. Na pia kuhusu huo urafiki wa kawaida anaotaka, mimi siuhitaji kabisa, si mtu mzuri hata kidogo. Siku inayofuata mwalimu wa civics alikuja kuleta matokeo yao, na inaonekana wakati uliopita aliwapa testi. Akasema atataja wale waliopata maksi za juu na wengine wataona matokeo yao binafsi. Wa kwanza alikuwa Helena, na kujishangaa kwani mwenyewe anajijua. Wa pili alikuwa Ogechi, wa tatu Leon Akintola na wa nne alikuwa Adolisa Ford. Hilo jina la mwisho baki nalo, Ford, Adolisa Ford. Na watano alikuwa ni Oladevis. Cherie kwenye karatasi yake ya kujibu chochote kwenye hiyo testi waliopewa mara ya mwisho aliandika jina lake peke yake kisha akakusanya. Mwalimu akamuuliza mbona wewe kujaza chochote? Niliumia mkono. Oho, uliumia mikono eti eh? Ni lini utaacha upuuzi? Kila siku uwaga unaumia kitu. Leo umeumia mkono, kesho kiuno, kesho kutwa kichwa. Na nina imani pia ubongo wako hauna akili. Maana ungekuwa na akili ungekuwa unajitambua kipi kimekuleta hapa shuleni. Lakini hakuna shida, mitihani ya mwisho imekaribia. Sasa sijui wakati huo wa mitihani ya mwisho utakuwa umeumia nini. Sasa Cheri na ujeuri wake wote, fujo, dharau, kamekufa kameoza mbele ya Isinachi. Alafu sasa ndo hivyo mchizi amzimii kabisa, wala amfagilia hata kidogo. Akaenda akamuuliza Ogechi, mbona hukuniambia kaka yako na mwanamke mwingine? Oho, utakuwa umemwona akiongea na wanawake wengine. Cheri wale ni marafiki zake tu, bado ana demu sasa hivi. Akamuuliza kwa hiyo tunafanya nini sasa ili nimpate? Kama unampenda nenda kajieleze mbele yake. Alafu kuna muda nawaona mkiwa wawili. Sasa hivi imekuwaje siwaoni tena? Sijui, ila nisaidie basi kuongea naye. Wewe ni dada yake. Najua yule ni kaka yangu ndio, lakini hili ni swala la mahusiano, nenda kajieleze peke yako. Huku Helena ilikuwa ndo wameruhusiwa wanarudi nyumbani. Kuna tangazo akawa analisoma kwenye kuta za shule pale. Wakaja Cheri kaongozana na chawa wake pale. Unajua hii shule sio kwa ajili ya watu kama nyie. Helena akamwambia najivunia sana kuhusu baba yangu na ninaridhika Na kila chochote anachonipa, lakini sipendi unavyoongea vibaya kuhusu baba yangu. Au nini kitatokea eti? Utaenda kufanya nini? Helena akawa anaondoka pale. Cheri akamvuta pembeni kidogo. Naongea na wewe unaondoka, niache peke yangu. Cheri akamvuta kwa fujo pembeni ionekane kama kampiga teke vile. Kisha akaanza kupiga wangi, anadai ameumia mguu. Eti Helena ndo kampiga teke. Watu wakajaa pale, wanauliza nini kimetokea? Anasema amepigwa na Helena. Helena akamwambia mimi sijamgusa wala sijamfanya chochote kile. Ogechi naye akadakia eti Helena ndio kampiga. Na Ogechi hata hakuwepo hapo wakati tukio linatokea. Ni vile tu ampendi ndio maana anampakazia mabaya pia. Lakini kiuhalisia Cheri hajaguswa na yeyote yule. Siku inayofuatia principal akamuita Helena na baba yake. Ile ishakuwa kesi tayari. Niombe radhi kwa kuwafanya msubiri hapa kwa muda mrefu, lakini muda wote huu nilikuwa naandaa hichi. Mzee kusoma barua ni barua ya kusimamishwa masomo. Mzee akasema lakini Helena hajahusishwa kwenye kesi ya kumpiga mtu. Mzee akasema ndiyo, yeye kampiga mtu na aliyempiga ni binti yangu. Sasa hivi yupo hospitali anatumia dawa baada ya kupewa maumivu makubwa na binti yako. Lakini mimi sikumpiga baba, niamini sijampiga yeyote yule. Principal akasema hebu kaa kimya wewe, ninaye mashahidi katika hili. Mashahidi ndiyo. Kisha wakaingia pale hao wanafunzi ambao wanadai eti ndo mashahidi. Kwa hiyo nyie ndo mnaosimamia uongo hapa shuleni kweli? Mzee akauliza kwa hiyo kirahisi kama hivyo anasimamishwa masomo? Sikiliza Mr. Wale, mapigano hayatakiwi kabisa kwenye shule letu. Maamuzi yaliyochukuliwa na bodi ya shule ni maamuzi ya kumpa somo kubwa sana binti yako. Maskini Helena kakapiga hadi magoti, kanaomba kasifukuzwe shule. Hajawahi kufanya hivyo na kingine hajawahi hata kumnyoshea kidole huyo Cheri. Mzee akasema naelewa binti yangu hujakosea, naomba tuondoke kwanza. Principal mwenyewe mkavu kama hajazaa vile. Huko nyumbani Adolisa anajihisi vibaya tu tangu Helena asimamishwe masomo na anajua ana makosa kabisa. Anataka kumsaidia ila hawezi, yule ni mtoto wa principal. Bibi akamuuliza tangu asubuhi hujatia chochote mdomoni na saizi unasema huna njaa au umemkumbuka sana mama yako eh? Akasema sio bibi, sio kuhusu mama wala nini, ila najihisi tu vibaya, kuna vitu vimenichanganya kidogo. Bibi akamwambia kuhusu hivyo vitu achana navyo, msingi visikunyime tu kula chakula chako. Kisha akambembeleza bembeleza pale. Adolisa kweli kakakubali, kakaenda mezani kula. Maisha yakawa yanaendelea hapo mjini shuleni. Cheri anajiigiza eti bado mguu unamuuma, lakini kila mtu anajua hajapigwa, ni vile tu roho mbaya inamsumbua. Akienda kwa Isinachi mchizi anamkwepa, inaonekana kabisa hataki mazoea na yeye. Leo kwenye ofisi za wakuu wa shule kuna mwanafunzi anatafuta kitu, na kitu chenyewe si pesa, bali kuna faili alikuwa analitafuta. Akapata alichokuwa anakitaka pale, kisha kuna taarifa akawa anazikopi pale. Huku nyumbani mzee yupo na binti yake, simu yake ikaita. Akauliza, we nani? Umenipigia na namba ngeni, ni vyema ukajitambulisha. Hakujibiwa alivyotaka, ila kuna maelekezo tofauti akawa ameyapewa pale. Helena akamuuliza, vipi baba, mbona kama una mshangao? Mzee akajibu, hapana, hakuna lolote, ila inabidi awahi kazini, bosi wake itakuwa amekaribia kabisa kuondoka. Akafika kweli mpaka kwa bosi wake ambaye ni baba yake na kina Ogechi. Mzee akamuuliza, mbona hukuniambia binti yako kasimamishwa masomo? Mzee akamwambia alikuwa na wakati mgumu sana, ila alipanga kuja kumwambia leo, na kuna taarifa muhimu sana kazipata ambazo akizipeleka pale shuleni ana imani kabisa Helena atarudi kwenye masomo yake. Baada ya muda kidogo, huyu mzee kidogo na huruma, wakaja mpaka pale shuleni, wanapinga Helena hajamdhuru yeyote yule. Principal akasema lakini kuna mashahidi. Ni sawa, wapo mashahidi, lakini vipi kama walikudanganya? Kumbuka hii shule ina CCTV kamera kila kona. Je, umetizama kujiridhisha peke yako? Principal majibu hana muda huo. Sasa nisikilize principal, simu yangu moja tu kuhusu hii shule utakuwa pabaya wewe na kazi yako, au tupeleke kwenye CCTV kamera tukaone wenyewe tujiridhishe. Principal akawapeleka kweli kwenye footage za CCTV kamera, zinaonyesha Cheri ya kuangushwa na yoyote yule, bali alimsogeza ili ionekane kama amepigwa, lakini kiuhalisia hakuguswa na yoyote. Nilijua tu, nilijua binti yangu hajahusika kwa hili. Ndo principal pale mara, oh samahani, sikukumbuka kuangalia CCTV kamera na nini, ila nitakuwa makini wakati mwingine na ahidi hilo halitajirudia tena. Mzee akamwambia wakati mwingine angalia, najua yule ni binti yako, lakini kuwa makini sana na maamuzi unayoyachukua. Jiridhishe kabla ya kuyachukua maamuzi yako. Baada ya pale mzee alikuja kumwambia binti yake kuhusu lile na akasema yupo huru kurudi shuleni akaendelea na masomo yake. Lakini baba, ulijuaje pale shuleni kumefungwa CCTV kamera? Maana hata mimi sijui kuhusu hilo. Akamwambia unakumbuka ile namba ngeni iliyonipigia? Yule aliyenipigia ndiye aliyeniambia. Na ni nani huyo aliyekupigia? Sijajua bado ni nani, hajajitambulisha kabisa, ila inaonekana ni mwanafunzi wa pale shuleni kwenu. Je, ilikuwa ni sauti ya kike au ya kiume? Helena, kwa nini unataka kujua ni sauti ya kike? Muhimu sasa hivi upo huru kurudi shuleni. Sauti yake ilikuwa ya kike. Siku inayofuatia baada ya kumaliza masomo, Helena akamwahi Adolisa, akamwambia nashukuru sana kwa msaada wako. Najua wewe ndio uliyempigia baba yangu. Asante sana kwa kumpigia baba yangu na kumpa yale. Asante na kumpigia baba yako. Una maana gani? Najua hutaki ijulikane, lakini asante sana. Mbona sijapigia yoyote yule? Sikuelewi unachosema. Najua hutaki ijulikane, nitatunza siri.
Siri ipi unayozungumzia lakini sikuelewi unachosema. Chere akatokea pale, Adolisa naye akamwambia kuanzia hapa naomba ufanye biashara zako, kisha akaondoka pale. Bado Helena kuchoka kumuuliza Adolisa kama sio atakuwa ni nani basi kafanya hivyo. Akamwambia hukutakiwa kuniuliza pale darasani, nilimwambia baba yako lakini sikutaka kila mtu ajue. Ha, nilijua tu lazima itakuwa wewe. Lakini ulipataje namba za baba yangu? Nikikwambia usiongee sawa? Akamwambia sawa, nitaitunza siri. Niliingia kwenye ofisi za wakuu wa shule, nikatafuta faili lako, ndipo nikapata namba za baba yako. Na uliwezaje kuingia mule? Funguo huwaga zinafichwa mbali sana. Akapotezea potezea pale, ila hilo nalo swali, kawezaje kufika kule? Mchana fulani hivi Sinachi akamfuata, akamwambia hongera sana umerudi shuleni. Akamcheka. Nilijua utakuwa tofauti, lakini kumbe nawe wale wale. Hiyo Chere akawa kaiona. Huyo anataka kumuingilia kwenye mipaka yake sasa. Siku chache baadaye Helena alikuja kukaa kwa kina Isinachi kwa sababu mzee wake kasafiri kumuendesha bosi wake ambaye ni baba yake na kina Isinachi. Na wamesafiri wameenda nje ya mji kidogo ndani ya wiki moja. Bi mkubwa akampokea vizuri sana Helena, na bi mkubwa anampenda sana Helena. Ndio maana akampokea vizuri kama hivyo. Akiwa huku akaja mama yake kumtembelea. Akamuuliza, mama unafanya nini hapa? Na umejuaje nipo huku? Akamwambia baba yake alimwambia kuwa yupo huku, lakini huu ni muda wake wa kwenda kuishi na yeye sasa. Akamwambia haiwezekani mama, sikujui ujue, ninayemjua ni baba yangu tu. Ulinitelekeza nikiwa na miaka minne, miaka minne. Sasa hivi umeshindwa kupata mtoto, ndio maana umeamua kunirudia. Sitaki kukaa na wewe wala sitaki kwenda kukaa kwenye hiyo nyumba ya mume wako mpya tajiri. Unajisaulisha kabisa kwamba ulimkimbia baba yangu, ukaamua kukimbilia wanaume wengine wenye mali. Helena baada ya kumchana mama yake makavu akaingia chumbani kwake. Huyo mama atajijua mwenyewe, atabaki au ataamua kuondoka. Leo darasani akaja Isinachi, kabeba vizawadi, anamtakia Helena happy birthday. Sasa hii inamuuma kinoma Cheri. Umejuaje leo ni siku yangu ya kuzaliwa? Ah, naomba tuongee kuhusu hili nje kidogo. Cheri akaanza kumlaumu Ogechi pale kwa kuwa kaka yake ameanza kufukuzia mwanamke mwingine. Akamwambia mambo yake Samia yananihusu nini? Ulitakiwa kumwambia kaka yako. Kisha akaanza kumshushia Ogechi matusi pale. Akamuuliza, kwa nini unanitukana kwa ajili ya mtu? Tena mtu mwenyewe asiyekupenda hata kidogo. Ungeelezea hisia zako binafsi kwake, sio kunituma mimi. Wakataka hadi kushikana pale wapigane. Adolisa akawahi kuwaamua pale. Wewe unadhani kuna urafiki tena hapo kati yao? Cheri hajakoma akamchukua Nelson eti aje kumlinda wakati anakuja kuleta vurugu kwa Helena. Isinachi, kwa umeamua unipotezee kwa sababu ya huu uchafu. Samahani, lakini siwezi kukaa hapa na kukuangalia unanivunjia heshima. Una matatizo gani lakini? Jiangalie wewe, ndio mkubwa kuliko wote hapa shuleni, lakini akili zako ni za kipumbavu kabisa. Unakaa unaongozwa na huyu mjinga mwenzio. Hivi unajua ukimaliza hapa shuleni utakumbukwa kwa lipi? Hutakumbukwa kwa jema lolote lile, zaidi tu utabaki kama mfano mbaya. Na wewe Slay Queen, huwezi kuwa mfano wa kuigwa kwa unayoyafanya. Ni mjinga usiyejitambua. Na wewe chawa, wazazi wako wanajivunia sana kuhusu wewe, lakini wakija kujua unakuwa mbwa kwa mtu wataumia sana moyoni. Kwa nini usijisimamie peke yako wewe na uache kuwa mbwa kwa wanafunzi wenzio? Helena aliamua kumwaga cheche kwa kila mmoja wao pale, hakumuogopa mtu muda huo. Darasa likampigia makofi pale. Chere akaondoka, ila ndo kashakula makavu mchana kweupe, tena mbele ya wanafunzi wenzake. Baadaye Sinachi akamwambia, nilijua leo ni siku yako ya kuzaliwa baada ya kukusikia unaongea na mama yako, ila sikusikia mengine, nilisikia tu kuhusu birthday na nini. Sasa hivi Sinachi na Helena wana ukaribu, tena ukaribu wao umefikia pakubwa sana, ni kama wapenzi vile. Sinachi pia akaongea nayo msibu, anasema anatamani angeendelea na darasa la kuigiza, ila mzee wake hataki kabisa. Akamuuliza, je, na kuathiri kwenye masomo yako? Akasema hapana, ni kitu anachokipenda. Sasa kwa nini usiendelee? Kama akikuletea madhara kwenye masomo yako, fuata unachokipenda. Ukimaliza vipindi darasani, nenda kwenye talenti yako. Ukiwa navyo vyote ni bora zaidi. Mchizi akaahidi atalifanyia kazi baada ya Helena kumpa munkari mpya. Leo baba yake na Helena karudi nyumbani baada ya kutoka kwenye hizo safari zake na bosi wake. Akamshukuru sana bi mkubwa kwa kukaa na binti yake vizuri kwa kipindi chote hicho kirefu ambacho hakuwepo. Mzee si huaga Isinachi ajiunge na darasa la kuigiza, ila leo mchizi akaja ameamua mzee lazima apiganie ndoto zake. Akasema, najua baba unanitakia mema, lakini nikiwa navyo vyote sio mbaya na haitaathiri masomo yangu. Natamani niendelee zaidi kwenye darasa langu la kuigiza. Mzee akamsikiliza kwa makini anayosema, akaona ni kweli kila mtu ana haki ya kuchagua anachokipenda, na kama haitaathiri masomo yake basi ni sawa tu. Akaendelea huko na masomo yake ya kuigiza. Akamwambia, baraka zangu zipo juu yako, lakini sitaki ukaniangusha kwenye masomo yako. Isinachi akaahidi tu kwamba hawezi kumwangusha, atabaki kuwa bora kama ilivyokuwa mwanzo. Mzee alikuja kukubali dakika za jioni kabisa. Ni kweli kila mtu ana uhuru wa kuchagua kile anachokipenda. Kama hakina madhara kwake na hakina madhara kwa jamii, basi ni bora aendeleze ndoto zake tu, akiwa na talenti yake binafsi na pia akawa na elimu, hiyo ni bora zaidi kuliko kuwa na kimoja. Huku shuleni leo Helena akamfuata tena Adolisa, akamwambia bado siamini ujue, kumbe baba yako ndo mwanzilishi na mmiliki wa hii shule, Adolisa Ford na Stanford Academy. Hiyo Ford huwaga uitumii mara nyingi, na ndio maana ilikuwa rahisi kwako kupata funguo za ofisi na kwenda kukagua faili langu. Akamjibu ni sawa, umejua siri yangu, Lakini haina maana watu wote waijue. Wakijua au wasipojua haina maana yoyote ile. Lakini wewe ulijuaje baba yangu ndiye mmiliki? Esinachi aliniambia, nilimweleza ulivyokuwa mwema kwangu, hivyo akaona si mbaya kama akiniambia siri yako ndogo. Ndio washakuwa marafiki tayari. Cheria atajijua mwenyewe. Ogechi naye akamwambia Helena anaomba sana msamaha kwa jinsi alivyokuwa anamvunjia baba yake heshima mwanzo, na anataka wawe marafiki kuanzia sasa hivi, na pia akamkaribisha nyumbani kwao weekend hii wakutane wa enjoy life kwa pamoja. Helena naye akamsamehe bana, wala hakuwa na iana kabisa kuhusu yeye. Wakaondoka pale wakiwa tayari ni marafiki, lakini Helena alijisimamia katika nafasi aliyopo mpaka wote wamekuja kumkubali dakika za mwisho. Kwenye nafasi uliopo leo isikupe sababu ya wewe kudharau wengine. Kumbuka hapo kwenye hiyo nafasi uliopo wamepita wengi, na usijione bora zaidi ya wengine kwa kile ulichonacho sasa hivi. Yule aliyekupa hiyo nafasi anaweza kuichukua nafasi yake na kumpa yeyote yule kwa muda wowote ule, endapo tu utashindwa kupaheshimu ulipo. Na hapo ndo unakuwa mwisho mwa hii movie inaitwa Helena's Quest. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Niandikie maoni yako, umeonaje hii kazi? Subscribe, like, share kisha gusa alama ya kengele ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Hii ni Mswahili TV na mimi naitwa Cley Mswahili.
Biki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Cley kwa kazi yako ya ajabu. Cley.